Wapo hapa basi, full stop. Tukipata serikali nzuri, wanafunzi kwa huu mwaka mmoja hatutaishi kama jinsi tulivyo. Malalamiko haya madogo madogo, sijui kalikwenda kakarudi, yote yataisha. Ndugu zangu wana Ilala, ndugu zangu wana Ilala, si mpo? Mbona mwitiki? Naombeni kesho asubuhi, kesho asubuhi, yale ambayo nilikuwapo ninapitia kuwaeleza kabla mimi sijawa mbunge, ninapitiaga jimbo langu, kuna shahidi wangu pale, huwa tunakutana, naenda kuwatembelea wananchi 10 kwa siku, wawili, kujua shida zao. Hakuna tatizo la Ilala ambalo litafika chuoni bila kufika kwa mbunge ambaye ndio mimi Justin James Mwangonela. Hakuna mwanafunzi ambaye atafikishwa polisi kabla hajafikishwa kwangu. Dean of students angekuwepo hapa, ningesema hata mwanafunzi angefanya kosa lazima afike kwa mbunge kwanza, ndipo mimi nikufikishie. Ndugu zangu, tusikosee. Kesho tuwai wale wenye wakina, wale ambao tuna wakina bebi tuje nao. Kama na wakina bebi wawili wawili ndio itakuwa vizuri, maana kula tutapata nyingi. Tuje nao, tuchague viongozi bora ili tuweze kutetea serikali ya wanafunzi. Lakini vile vile naombeni tuchague rais ambaye atatupa dira. Nashukuru sana, ananiambia nina kama dakika 3, kwa hiyo ngoja nizimalizie vizuri. Ninaombeni sana siku ya kesho tukifika, sisi Wakristo tunasema tuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kamuombe Roho Mtakatifu, hata kama una Roho Mtakatifu kaombe pua ya kunusa, yupi kiongozi ambaye anaweza katufaa kwa msimu, kwa sababu kukosea kuchagua viongozi ni kujiua sisi wenyewe. Mwaka mmoja ni mkubwa sana pindi tutakapokuwa na viongozi wasiofaa na viongozi wasio na maadili na viongozi ambao hawawezi kutetea sisi wanafunzi. Binafsi mimi niko tayari kulia na nyinyi wanafunzi, na hii RUCUSO ninayoiendea huyu ni rafiki yangu, lakini tuachane na hayo. Hii RUCUSO ninayoiendea hakika hamtajuta, na kwa sababu ninawaahidi mbele zenu na mbele za Mungu, mnayo kila sababu ya kuniuliza, Mwangonela, tulikutuma, kwa nini yanatokea haya? Makofi basi. Lakini vile vile hii RUCUSO ambayo mimi nakwenda kuwa mbunge wa Ilala, mnao wajibu wa kunipima kwa hoja na mimi ndiye mbunge. Fred Kionde amesema atanipa kura yangu moja. Ndiye mbunge mwaka jana nilishindwa kwa kura moja tu. Kwa kura moja tu. Kwa hiyo sasa hizi naenda kuichukua kura yangu, maana tukiwa na Fred Kibara akinipigia moja, kwa hiyo inakuwa rahisi tu. Kwa hiyo haina shida kwamba nilikuwa nina nia, mjue jinsi gani nilivyo na uchungu, na mpaka sasa hizi nina uchungu kwamba kwa nini wanafunzi hawatimiziwi yale ambayo wanahitajika watimiziwe.
Ushaomba kura?
Dakika zangu mbili ndo naomba kula hivi.
Omba.
Naomba kula yako kesho.
Asante. Maswali mawili.
Ilala, Jimbo la Ilala.
Jimbo la Ilala.
Naomba tu niseme kwamba kati ya maeneo korofi katika wizi ni moja ya Ilala, sana sana pale Chemichemi. Mimi nilikaa pale niliibiwa kila kitu. Sasa kwa mwenye maelezo yako umesema kwamba umekataza, ulitoa ushauri wa kukataza wanafunzi wanaokaa katika jimbo la Ilala wasishirikiane na uongozi wa serikali ya kijiji katika kufanya sungusungu. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Lengo lako ni kwamba wanafunzi wanaokaa Ilala waendelee kuibiwa au na wewe ni mmoja kati ya genge la wezi wanaoshirikiana Katika kuwaibia wanafunzi wa Ilala? Kwa hiyo unatetea maslahi yako binafsi? Swali jingine, je, malengo yako ni nini? Kwa sababu hata maandiko yanasema ukifika kwa Warumi ukikuta wanafanya namna hii inabidi ufanye vile ili kuendana nao. Sasa wewe kama mbunge ambaye umeshaanzisha mgomo kule, lengo lako ni nini kwa wakazi wa Ilala? Asante sana.
Nalijibu kama ifuatavyo. Nimesema sisi tumekuja huku kusoma, na niliwaambia serikali ya mtaa iandae sungusungu, kwa sababu pesa za halmashauri zipo, na mimi ndiye mtu wa katika Ilala yote. Sijui kama nyinyi wanafunzi mnahudhuriaga mikutano, mimi ndiye mtu wa kwanza ninayehudhuriaga mikutano ya nje, na kila kitu kinachoendelea nje ninakielewa. Sijakataa kuwepo na doria, nimesema sisi haturuhusiwi kuwa na doria. Yaani sisi kazi yetu ni kusoma na kulinda, kwa sababu pesa ya halmashauri ipo, na nikawaambia hiyo pesa waichukue waandae sungusungu kwa ajili ya kutulinda sisi. Na nikasema hivi, tukirudi likizo tunaibiwaga vitu, tukienda sijui TP sijui field tunaibiwaga vitu. Temu hii mwanafunzi atakayeibiwa kitu, ile nyumba iliyoibiwa italipa, kwa sababu haiwezekani ukaacha mali zako hapa zikaibiwa na ulinzi upo. Sijui kama nimekujibu vizuri.
Asante. Ametumia muda wake hivyo ndo alivyojibu, kwa hiyo uridhike na majibu hayo. Toa maiki kwa.
Mwachaluro. Swali langu ni hili, umesema kwamba mtuhumiwa asikamatwe kabla hawajakuona. Kwa kanuni ipi serikali isitishe kwa ajili yako kwamba mtu ameiba alafu mpaka wakuone wewe mbunge? Naomba mwongozo. Asante.
Nashukuru. Kugombea kuwa mbunge manake ni kiongozi wa wanafunzi sehemu unayoitoka. Manake tatizo la wanafunzi au mwanafunzi likishatokea hilo eneo, wa kwanza muhusika kuwa responsible kwenye hilo tatizo ni mbunge. Sasa unaweza kukuta una kiongozi haelewi kwamba kuna mtu wake labda yuko mahabusu. Sawa, nashukuru. Haelewi yuko mahabusu kwamba lazima kuwepo na utaratibu. Kiongozi, kuna mwanafunzi mwenzio huko amepata tatizo, mimi najua hilo tatizo kwamba aha, okay, hili nina uwezo nalo nalisolve. Kama sina uwezo nalo nalifikisha kwa mama yetu hapa Dean of Students. Nashukuru sana.
Ulinzi na usalama katika maeneo ambayo tunaishi. Kuna sungusungu pamoja na diwani na mwenyekiti wa kijiji. Tulikaa kikao katika kutatua swala hili la ulinzi na usalama, na wakaona njia ambayo inaweza ikatupelekea sisi kutatua hili tatizo ni kufanya sungusungu ambao watakuwa wakifanya doria usiku na mchana. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tutaanza nalo mapema sana nitakapochaguliwa kuwa mbunge katika eneo hili. Swala jingine ni swala la mazingira katika eneo hili ambalo tunapitia sana, ambalo ni eneo la mlima huu ambao ni maarufu sana kwa jina la Baedi. Kuna uchafuzi wa mazingira pale. Kwa hiyo ni swala ambalo tutashughulikia pindi nitakapokuwa mbunge katika jimbo la eneo la Ilala.